Watu, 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 piga piga bastola na kostelingi.
Kinguya. Ndiyo chief. Hivi huyu bibi Kipombi mbona ana tabia za ombea ombea huyu? Yaani hapa kijijini hakuna siri ya kuongea mimi na mwanaimaya wangu. Maneno ambayo naongea mimi na yeye anayatoa anayapeleka kwa Kiza. Anayatoa anapeleka kwa mama Kivunde. Huu utaratibu unatokea wapi? Kila siku ni tukio, kila...
Chifu,
Shida nini?
huku nilipotoka chifu, huku.
Tuliza munkari uongee maneno ambayo yanaeleweka. Mbona unatetemeka?
Chifu, huku mimi nimetoka kunusurika kubakwa.
Kubakwa?
Ndiyo chifu.
Na nani huyo?
Huyo kijana ni mfupi, alafu amesokota sokota hivi kama nywele. Lakini kuna chizi amenisaidia.
Chizi?
Ah, ule mama Dai hakujua kama si hapa tupo wawili, anauza mandazi yote anamaliza. Ah, mama wengine bwana. Hapa tuanywe kaunti, mimi nikitoka niende shamba, kuna ile ndizi sasa hivi itakuwa ishaiva, niende nikachukue nile. Ah, vibarua vyenyewe siku hizi vishakuwa vichache. Unakuta mwanangu mtu anakupa shamba hilo 20,000 10,000. Yaani nimepata hela nyingi mimi naenda kumchukulia kaunti nguo nyingi unamjazia. Yaani hapa kijijini nataka katika wanawake ambao wanawaka. Hayo wa kwangu mimi yani ndo wa kwanza anawaka.
Huyo ni Kobelo.
Chifu, ina maana kwamba sasa hivi kuna kijana ameingia ambaye anafanya mambo kichafu na kishenzi kwa wanawake.
Sikiliza binti yangu. Wewe rudi nyumbani. Hili swala nitalifanyia kazi. Nitalishughulikia hili. Sawa?
Sawa chifu, lakini naomba ulifanyie kazi.
Sawa. Kinguya. Ndiyo chief. Huyu Kobelo mbona anataka kunipanda kichwani? Ni kumwangamiza tu kabisa chifu huyu.
Nikija kukuta jitu kwa dada deki na Mungu wangu nalikata panga hilo. Ushakulikata mtu panga? Aje afu kikijiji hawanijui vizuri. Hawajui mimi kule kwetu kuna nyengo. Zile nyengo ndo zinapendeza sana kufyeka fyeka vitu. Yaani zile pale unamaliza kila kitu. Kuna inaitwa kujuta. Unaenda. Wewe Kaundime.
Abe mume wangu.
Wewe na maji vipi? Umechota kuna kisima mo ndani?
Naleta mume wangu.
Ah. Wewe shida mayai mayai umelegea.
Hamna, nilikuwa nachota.
Sasa sikia nikwambie, mimi nimeenda kwa mama Dai mandazi yenyewe ukuta haya mawili. Wewe kula, alafu mimi nitaenda kule nitachuma ndizi. Wewe kula hapa hivi, mimi nikienda kule shambani kuna ndizi pale nahisi mpaka leo itakuwa ishaiva.
Wewe na uchoki hizo ndizi?
Ah, ndio hivyo sasa tafanyaje? Mandazi hamna. Mama Dai naye sio anakaanga matatu, sio yule kuna ile baraka, unajua ile baraka. Nene hivi nikifika kwa Madai pale napiga mandazi mpaka 15. Sasa mandazi mwenyewe mkuta mawili. Matamu.
Wewe unakula nini?
Nitaenda kule natamani ila sema nitaenda kula ndizi. Kula basi unenepe nawe. Maana mimi nafanya kila kitu.
Kwani mume wangu kama mwembamba.
Ah, bado unabidi uwe jitu hilo, jitu la mtumba.
Wataki mimi kuibiwa.
We, akuibe nani? Lile panga hivi umeliona mle ndani na kazi gani ile panga? Sio kati ya ndizi tu mpaka miguu ya watu. Yaani mtu nikimuona namsogea kaundime sio kaundime nini? We nafyeka. Yaani siangalie miguu, siangalie shingo, siangalie nafyeka kata kata. Wewe, mimi nifanye kazi nibebe mizigo niende kwenye mashamba. Kwa nimeenda shamba huko lina mimiti hivyo, mimi na kazi ya kutengeneza ile miti. Vipi umeshiba mbona unaanza kunilembulia? Tumbo.
Tumbo.
Nini?
Tumbo.
Masuala ya kuigiziana mimi na wewe nishakwambia sitaki. Hayo mapenzi mimi sitaki.
Halafu kila mtu imekuwa mada sasa hivi kijijini hapa. Yeye ndo anaongelewa. Huyu Kobelo ni nani kwanza katika kijiji changu? Huyu ni wa kumuua. Katika himaya yangu mimi sihitaji mtu chizi. Ndiyo chief.
Wewe.
Umefanya nini?
Tumbo.
Kaundime, acha kunivuruga Kaundime. Una madai ya mandazi kaweka nini? Shida nini? Kaundime. We Kaundime. Kaundime. Kaunga langu, Kaundime. Mimi kibambi, Kaundime. Iki unatafuta ubaya. We Kaundime. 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 We Kaundime. Kaundime. Mandazi kwa ameweka nini hawa nao mimi madai mimi nanitafuta nini mimi kwa Kaundime wangu mimi? Kaundime. Amka basi. Usifanyie hivyo mwenzio. Wewe Kaundime. Kaundime. Wewe Kaundime. Kaundime. Kaundime.
Vipi?
Mzee wangu shikamoo.
Kwema.
Kwema zako.
Salama. Mbona umekuja mbio, pumua, hema, kulikoni?
Mzee Kiza, nimekuja na shida. Yaani nimeangalia kwenye kijiji wa kunisaidia sina zaidi yako mzee wangu. Hii ni karibia siku ya tatu. Tulikuwa tumekaa pale nje na mke wangu tunapata chai asubuhi. Sasa ile ghafla tunaona mwenzangu anaanza kushika tumbo. Tumbo mara kalala mpaka chini. Hali imekuwa tete. Nimejaribu kuondoka kwenda kwa chifu kuomba msaada lakini hamna, anasema tu nenda nitalishughulikia kama kawaida yake. Nini mzee wangu, nenda nitashughulikia. Nikapiga mahesabu hakuna mtu mwingine wa kunisaidia mzee wangu zaidi yako. Ndio maana nikaja mbio mbio kwako mzee wangu. Mke wangu hanywi maji, hashiki lolote, hafanyi chochote. Mimi ndo nimekuwa namhudumia mpaka uani nambeba mimi nampeleka mzee wangu.
Hilo sio tatizo, lakini mbaya zaidi ni kwamba umevuka, yani umevuka sehemu ya utabibu. Mimi sio mtabibu sasa hivi. Mimi nimeshaambiwa, amepewa mamlaka Bikipompi. Bikipompi yeye ila sio.
Nalijua hilo mzee wangu. Ila mimi nimekuja hapa nikiamini kabisa nikija kwako mzee wangu tatizo langu litaisha. Yaani hata kama yani ufanye tu njia yoyote mimi mke wangu apone.
Hapana, kwa hili hapa sina cha kukusaidia. Yaani wewe cha msingi nenda kwa Bikipompi, lakini kwa mimi sina msaada wote. Unajua, sikiliza nikwambie, haya mambo bwana, hichi kijiji hapa ishakuwa tafalani. Alafu sio wewe tu kunifuata. Kuna mama mmoja naye juzi kanifuata au nimsaidie. Mimi kwanza nishapigwa marufuku masuala ya utabibu. Na wewe mwenyewe unajua kijiji hichi.
Mzee Kiza.
Yule nani yule chifu ndo mwenye mamlaka ya kuteua mtu anayetibu. Waliyemchagua ni Bikipompi. Kwa hiyo mfuate Bikipompi akushughulikie. Kwa mimi sijaruhusiwa bado.
Mzee Kiza. Yaani mzee wangu mpaka nakuja kwako hayo yote najua. Ila nikaona hakuna wa kumkimbilia mimi. Wewe mzee wangu ndo ulinipokea hapa. Ndio maana nikaona ni yule mzee nikimfuata mimi tatizo langu litaisha.
Nimekusikatai, nimekupokea katika kijiji, lakini kutokana na mazingira ya kijiji yaishabadilika. Wewe mwenyewe unajua kijiji chetu kilivyo. Kila jambo utakaolifanya sasa hivi ni ubaya. Maana sasa hivi wanasema ubaya ubayani. Alafu kijana uko umekaa umejisahau, hali ni mbaya katika kijiji, ila mtabibu ni mmoja, Bikipompi. Na yule mtoto unajua chifu, watu wanaichi na mimi wataletea, washaanza kuniletea zongo zongo nyumbani hapa.
Mzee wangu hata kisirisiri tu mimi nakuomba, hata usiku tu uje nyumbani unisaidie mzee wangu, mimi nakuomba.
Shida sio kisirisiri. Yani ingewezekana hata kulipiga hata hapo ningeenda ndani mambo angekuwa sawa, lakini kibainika ni mimi na chifu, kila unachokifanya anakijua. Hapa nilipo ninapotembea kiguu chenyewe kimoja nanga inapaa. Huyo mkuu asikie kwamba kimetokea jambo jingine, mimi nimemtibu mtu kuliko Bikipompi. Unafikiri itakuwaje? Na hichi kimaliziwe ndugu yangu, na tena hapa kwenye nanga halitabani. Bado kimoja hichi, wakifyeke hichi, nenda kwa Bikipompi. Huu muda unapoteza wewe, nenda kule akakushughulikia pone, nenda.
Mzee Kiza, basi nakuongeza na ile la tembele la huku lote.
Hata ungeongeza la nini ndugu yangu? Mimi sio kwamba silitaki, nalitaka vizuri, lakini nenda, sina msaada na wewe. Samani. Samani, lakini unachelewesha tu muda. Sasa hizi ungekuwa ushaenda, yule mama anaweza. Nenda, ndo kapewa mamlaka Bikipompi, ukifika tu muelezee. Sasa hivi anapona. Hata maji aje.
Chochote afanye mzee.
Wewe nenda kwa Bikipompi. Nenda, wewe nenda. Unachelewesha muda, mfuate Bikipompi muelezee. Tena unaweza ukafika tu akaanza kucheka akajua kabisa Nini kinachoendelea. Wewe nenda kwa Big Pombe. Mimi zengo la kijiji watanihamisha, nitajulikana. Mimi ninavyotibu najulikana. Watajua tu kabisa huu mkono wa kiza. Itakuwa tatizo hapa. Shinda kufanya yangu tena hapa, vijana vu vu vu. Na mambo mengi ya kufanya.
Kobelo! Kobelo! Da! Kobelo! Kitu gani hichi? Au Kobelo huyo? We Kobelo! Eh. Kobelo kama niye basi hebu jitokeze. Kobelo! Kobelo!
Unamtafuta Kobelo. Na kwa nini umtafute Kobelo? Eh? Huyu Kobelo nani wa kusema atafutwe? Huyu. Ila kajazia nyuma. Ila chifu huyu hajamuona huyu. Kajazia nyuma huyu kweli huyu. Na vile vile mgeni huyu kwenye himaya yetu huyu. Na kwa nini amtafute Kobelo? Sema ngoja. Ngoja nioneshe kitu hapa.
Wewe vipi? Eh?
Amna.
Wewe uko sawa kweli? Eh? Mbona uko hivi?
Nipo sawa.
Wewe si mtoto wa Big Pombe? Eh?
Ndo mimi.
Ndo nani?
Aisha.
Mbona ukigeuka nyuma unammeguza una usalama?
Eh.
Ah, huyu mtoto wa Big Pompi. Sasa ule ubaya nahamishia kwa Aisha. Si ubaya ubaya nauleta kwa Aisha kwa mwanae ili yeye ashike adabu. Sababu nimekutana naye ili ngoja nikalimalize.
Ah. Ni mjomba wake bado tu angenisaidia mimi nimalize shida zangu.
Aha! Kalia chuma.
Ah, Mzumaini ndugu yangu. Sasa wewe vipi utoke yako?
Namshukuru Mungu. Huku mimi nilipotoka salama kabisa. Sijajua wewe
Ni usalama ndugu yangu bado hakuna.
una tatizo.
Tatizo ile ile mke wangu bado nahangaika ndugu yangu.
Mke wako bado hajakaa sawa mpaka leo.
Bado hayuko sawa ndugu. Hapo unavyoniona mguu nimetoka kwa mjomba wako. Nimetoka kuongea na mjomba wako anisaidie ndugu yangu. Nimejaribu kumuomba mzee Kiza. Nimembembeleza wewe. Yeye anachoniambia kuwa nende kwa bibi Kipompi tu.
Labda nikwambie jambo moja ndugu yangu. Mjomba wangu yule sio kama hawezi kumtibia. Ila si unajua chifu alivyotoa maagizo yake, hahitaji masuala ya utabibu katika himaya yake. Unakumbuka?
Nakumbuka.
Na alimteua Bibi Kipompi. Ina maana wengine hawaruhusiwi.
Nimejaribu yani kumbembeleza. Nimefika sasa mpaka naambia mjomba wako na kupatia shamba langu ile la mahindi Kagoma, nikamwambia na kuongezea mpaka ile la matembele kule kote chukua wewe, lakini mjomba wako kakataa katu katu mimi kunisaidia mwana.
Nisikucheleweshe. Nenda kwa Biki Pompi. Na mimi ngoja nimwone mjomba kabla hajatoka. Nikazungumze naye.
Basi sawa, mimi kwa Biki Pompi naenda, ila jaribu kuongea, yule ndugu yako anaweza akakuelewa, nisaidie ndugu yangu.
Ila cha kukushauri ndugu yangu, nikwambie jambo moja.
Ndio.
Usikate tamaa. Wewe mtoto wa kiume umeumbiwa mateso.
Haya ndugu yangu, acha mimi kwanza nifike kwa Biki Pompi.
Da, ndugu yangu, usikate tamaa.
Wewe ache. Acha nitapambana ndugu yangu, nitafanyaje sasa?
Haina shida.
Haya bwana Mzumeni.
Poa.
Ndugu yangu mimi wewe, angalia huko, ongea na mjomba wako anisaidie mimi. Mimi navurugwa, Kaundime ndo huyo, mimi sina cha kufanya kingine zaidi ya mke wangu mimi.
Kaundime, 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 amka. Kaundime amepatwa na nini? Kaundime amka. Kaundime. Au ndio maana mume wake ameniambia nije nimwangalie. Kaundime amka, nikupe hata maji ya kunywa. Kaundime. Ngoja kwanza nikojoe kwanza.
Kafanya ubaya. Mtu kafanya ubaya. Dada yule kafanya ubaya. Kweli. Sijaikuota ndoto mbaya. Kobero sijaikuota vibaya. Nalinga bushi kanga. Ta ta. Steringi steringi anga. Kafanya ubaya huyu. Jamani, kafanya ubaya na binadamu. Nisaidie Kobero huyu.
We chizi, unafanya nini hapa?
Mchumba, umekuja umeniona.
Unafanya nini hapa?
Umekuja umeniona mchumba.
Wewe ndio umemsababishia rafiki yangu matatizo.
Mchumba, huyu huku, huyu huku.
Ondoka. Ondoka.
Mchumba.
Ondoka.
Chumba, chumba.
Kaundime, umeamka rafiki yangu? Uko sawa? Ngoja nikamwite mumeo.
Ndiyo mkuu.
Nahisi kama kuna ugeni unataka kuingia hapa kilingeni kwetu.
Bila shaka mkuu.